Kuna akili haipo ya kukuonyesha wewe ni mwana wa Mungu.
There is a mind that was not there, showing that you are the son of God.
Wewe hustahili maisha ya kawaida.
That you are not deserving the
Ndio.
Wewe hustahili kuwa mgonjwa mwenye mateso.
normal life. You are not deserving.
Yes.
Wewe hustahili kuteseka na laana.
You are not deserving to struggle and suffer with
Pokea akili.
Amen.
curse.
Anza kupata akili sasa hivi
Begin to get your mind right now that the death
kwamba kifo cha Yesu kinakuhusu,
Ndio.
of Jesus concerns the suffering of Jesus concerns.
mateso ya Yesu yanakuhusu. Alifuta gharama, alifuta kesi kwa ajili yako.
He erased the case for you.
Yes. Hallelujah.
Usipopata akili hiyo,
If you don't get that mind,
kesi ya adui itakuwa yako.
the case of the enemy will be yours.
Kulisha nguruwe itakuwa yako.
Feeding pigs will be yours.
Kuna watu wengi wa Mungu leo maisha yao ni kama walisha nguruwe.
And the many people of God today, their lives, it's like they are the ones who are feeding pigs.
Wewe mwenyewe hutaki hiyo kazi.
Even you, you don't want that job.
Wewe mwenyewe unasikia kuumia kwamba mimi level hii ya maisha sio yangu.
Even you, you feel like hurting. That this level of life is not mine.
Hiyo ni sawa na kulisha nguruwe.
It's like feeding pigs.
Kuna maisha unayatamani lakini huyapati.
There is a life that you desire, but you don't get it.
Maisha ulionayo ni yale ambayo huyataki.
The life you have is the life that you don't want.
Hakuna tofauti na kulisha nguruwe.
There's no difference of feeding pigs.
Leo unarudi kwenye akili yako.
Today you are going back to your senses.
Amen.
Amen.
Hautakufa, lazima ufikishe maono yako.
You won't die.
Amen.
You must put your vision.
Hautaishia njiani.
You won't end up on the way.
Ndio.
Nasikia upako.
Breathe the anointing.